Mtoto wangu akawa ametolewa kwenye mfumo. Naongea na mwenyekiti wa kitongoji ananiambia, wewe nimekupambania sana, lakini wao wapo wanaokupiga vita nisiingizwe kwenye mfumo. Sasa namwendea mtendaji, narudi huku na huku, kila nikizunguka mimi simo, wengine wamo. Sasa ni kwa sababu ipi huyu haingizwi kwenye mfumo na wengine wawemo? Muda huo walipokuwa wanapita ulikuwa unaeleza umeolewa, sijaolewa, una watoto wangapi, unawataja, umepanga, ndio nimepanga, nyumba yenyewe vigezo inaruhusu. Kwa nini nisiingizwe? Kwa nini nisiingie? Na wale ambao wamejenga wana vigezo vyote wakaingizwa, huyu akaachwa.
Mbona chakula kinapanda kila wakati jamani, tutafanyaje? Haya, jambo la pili nauliza kwamba TASAF ililetwa na nini? TASAF inaletwa kwa wazee au kwa vijana? Ndio hayo yote jamani.
Na katika maeneo mengine tumeweza kutoa ushauri, lakini mengine tumepata ufumbuzi hapa hapa kwa baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ni uzembe tu wa baadhi ya watendaji katika ngazi ya chini kushindwa kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Maeneo ambayo tunahitajika kutoa uamuzi, tumetoa uamuzi na watu wamepata haki yao. Mtu anakwenda anachukua fedha ya TASAF ya mama ambaye ana sifa, anamkata bila kuwa na sababu zozote. Anayefanya hivi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo hapo migogoro ambayo inasababishwa na viongozi wetu kutokufuata uongozi wa kisheria. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji, na nimetoa rai kwa watendaji wote wa kijiji kuhakikisha wanakwenda kusimamia mazoezi haya, kwanza kusikiliza, lakini la pili kuwa na utatuzi wa kero hizi. Tukimaliza hapa tutafanya ziara ya kijiji kwa kijiji. Tutakwenda vijiji vyote 76 ambavyo viko katika wilaya ya Ukerewe, lakini pia tutakwenda katika kila kisiwa, visiwa vyote 15 tutavifikia na maeneo yote tutafika. Tukitoka hapa tutahamia eneo la Ukara kwa ajili ya kuendelea na operation hii ya kutatua kero.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.